Afisa mkuu wa polisi anayesimamia silaha katika kituo cha polisi cha Central amepinga madai ya kuficha ukweli kuhusu sajili ya silaha wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka jana. Afisa huyo Fredrick Okapesi, huku akikiri mkanganyiko katika sajili ya silaha, ameiambia mahakama kuwa hakuna jaribio lolote la kuficha ukweli. Ben Kirui anaarifu kuhusu yaliyojiri kwenye kesi ya uchunguzi wa mauaji ya Rex Masai.
Kizimbani kutoa ushahidi kwenye kesi ya kuchunguza kifo cha Rex Kanyike Masai aliyepigwa risasi na afisa wa polisi alikuwa ni Fredrick Okapesi, afisa aliyetwikwa jukumu la kusimamia idara ya silaha katika kituo cha Central. Akiwa mahakamani kuweka bayana na kuelezea mkanganyiko uliopo kuhusu sajili ya silaha ambayo ilionyesha dosari nyingi.
Yeah, are you the one who made the alterations?
I'm the one who made that alteration that very morning.
That very morning.
That number 3.
That number 3.
Yes, Your Honor.
So, are you the one who wrote other than the signature? Are you the one who
That's my handwriting, Your Honor.
Maafisa husika ni Martin Githinji na Simon Waweru ambao tayari walifika mahakamani kutoa ushahidi wao, ambapo walirusha lawama na jukumu la kuweka mambo wazi kwa mkubwa wao Fredrick Okapesi.
The responsibility will rest on the person whom the in charge armory had issued this fire.
And how does one determine that?
The in charge armory will explain.
When I asked him, he said that when he saw that the Corporal Angel signed, he did not sign.
He did not sign.
But he was supposed to have signed.
Okapesi akikiri kuwa sajili hiyo ina makosa, akieleza kuwa kitabu hicho huandikwa kwa mkono na hivyo huwa rahisi makosa kufanyika.
I have used the whiteout for the purpose of correction. Your Honor, let us be logical.
Yes.
These are manually generated documents by my own handwriting.
Very well.
Which are subject to mistakes. I remember the time President Uhuru Kenyatta, when he was the Minister of Finance, there was computer error.
Afisa huyo aidha alitapatapa alipoulizwa iwapo anaweza kumtambua afisa anayeaminika kuhusika na mauaji ya Rex Masai, Isaiah Murangiri. Okapesi akikodolea tu macho picha ya afisa anayeaminika kuwa yeye ilipochezwa kwenye runinga. Uchunguzi huo unatarajiwa kuendelea tarehe 15 mwezi huu, huku mashahidi wengine 6 wakitarajiwa kutoa ushahidi. Tofauti zilizopo katika sajili ya silaha zimerejelewa tena katika kesi ya kuchunguza kifo cha Rex Kanyike Masai, huku waendesha mashtaka wakidai kuna njama ya kuficha ukweli na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Central. Ben Kirui, runinga ya Citizen.